Hebu mama uliyefanya gauni nyeusi huku, kuna huyo mtoto aliyoko hapo, namuomba huyo. Unaitwa nani?
Winifrida.
Winifrida nani?
Paulo Lukuba.
Una miaka mingapi?
17.
Miaka 17. Unaona hawa wenzako hawa unawasikia sio? Wanataka kutoka kwenye chama cha kichawi. Unajisikiaje
Vizuri.
wakitoka, sio?
Ndio.
Na wewe unaweza kutoka? Nani amekuingiza kwenye hicho chama? Upande wa baba yako. Wamekupa kazi gani?
Kufukua makaburi.
Unafukua makaburi. Na ukishafukua makaburi unafanyaje?
Nakula.
Unakula nyama za watu. Na hiyo kazi umeanza kufanya toka lini? Ulikuwa na umri gani? Tumboni au ulikuwa umeshazaliwa?
Tumboni.
Yaani toka ukiwa mimba ulianza kupewa hiyo kazi.
Ndio.
We ni malkia, sio?
Ndio.
Ni wa dunia au ni wa kimataifa?
Mataifa.
Ni wa kimataifa. Unaenda mataifa mangapi?
Mengi.
Mengi sana. Kwa ajili ya kufanya majukumu ya kichawi kule, sio?
Ndio.
Umekuja na nani hapa?
Na mama.
Hebu muite mama yako. Mama, unaitwa nani?
Baba.
Stahimili nani?
Stamili Suleiman.
Kwa kweli umestahimili kukaa na huyo mtu ambaye ni mkubwa sana.
Sana baba.
Huyu ni malkia, ni mtoto wako wa pekee.
Mtoto wangu baba. Pekee.
Hauna mwingine tena.
Sina mwingine baba.
Hata mimba huwezi kupata tena.
Sipati baba.
Huyu ndio anayeshughulika na swala lako la uzazi mpaka sasa.
Yes.
Unafahamu kwamba mtoto wako ni mchawi?
Nilikuwa hata sijui baba.
Huelewi chochote.
Sielewi baba.
Lakini leo Yesu amekujulisha na tumbo lako kizazi kinaenda kurudi, utazaa mdogo wako.
Yes.
Nateseka baba.
Unateseka sana.
Naishi South Africa, nimerudi sina chochote baba.
Unaishi nchi gani?
Naishi South Africa baba.
South Africa. Unafanya kazi gani?
Mimi baba nasuka lakini nimerudi.
Unafanya kazi ya saluni.
Baba.
Lakini naona umeshindwa kurudi kabisa South Africa.
Nimeshindwa baba, tena ndege sina.
Yaani hata nauli sasa hauna.
Sina baba tena.
Huyu hapo ndio kakukanyaga, amekuweka miguuni.
Yes.
Leo napokufungua hapa South Africa unarudi na unaenda kufanya mambo makubwa.
Amina. Yes.
Ruka juu, sema wa maadui zangu, watesi wangu na watabishaji wa maisha yangu, sema wapigwe mpaka kufa kwa damu ya nani?
Adui zangu, watesi wangu, watabishaji wa maisha yangu, mpaka kufa ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sasa unaweza ukaona mateso ambayo watu wanayapitia.
Yes.
Huyu ni mtoto wa pekee, ana mkubwa tena wala mdogo.
Amen. Amen.
Lakini huyu walianza kumchukua akiwa mimbani, akiwa mimba kwenye tumbo.
Yes. Amen.
Kwa hiyo ameanza kushughulikia kizazi toka akiwa ndani. Kwa hiyo alivyochomoka hakuna mimba nyingine anaweza kupata huyu mama.
Yes. Yes.
Yuko South Africa anafanya kazi, amekuja kutembea sasa, hata nauli ya kurudi imekuwa ni vigumu kurudi kazini, kwa sababu adui yuko ndani na kakanyagia namna hii.
Ndio. Amen. Yes.
Unafurukuta wapi?
Yes.
Mungu akusaidie yoyote aliyekukanyaga, yoyote anayekuzuia, ruka, sema apigwe na kuachia.
Amina. Apigwe na kuachia.
Sema apigwe na niachie,
Apigwe niachie.
nipate kupenya kwa damu ya Yesu Kristo.
Nipate kupenya kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Stahimili, pole sana, pole sana.
Baba na shule
Una na shule hawezi
kwenda, wamesema hawamlipii tena. Juzi kaenda wamemfukuza.
kwa sababu ya ukorofi.
Shule
Cheo alichonacho ni cha juu sana, kwa sababu walimu wote ni watoto kwake, kila mtu. Sasa anasoma nini? Yaani wanamfundisha kitu gani? Kwa cheo chake hakuna mtu anaweza kumfundisha.
Yaani ukiingia shuleni, yani anakubeba mwalimu, unaenda kulima, unafanya hivi. Sasa leo unarudi na chaki zako na makaratasi, unamwambia sijui fanya hivi na hivi. Anaona kama wewe huna lolote, si chochote wala huna lolote.
Yes.
Unajua uchawi una kiburi cha ajabu sana.
Amen.
Yaani mchawi afanikiwi alafu aoni kama ni tatizo.
Amen.
Anawashusha wengine wakati yeye mwenyewe hafanikiwi, hana mafanikio yoyote.
Amen. Yes.
Ruka juu, sema hawatanipata.
Hawatanipata.
Sema hawatafanikiwa kwangu.
Hawatafanikiwa kwangu.
Yesu naomba nisaidie.
Yesu naomba nisaidie.
Sasa kibaya zaidi ni pale anapotaka kukuua. Mungu anakupenda sana. Wewe ni Muislamu eh?
Mimi baba ni Muislamu hivi
Lakini Yesu anakupenda.
Amina baba.
Kaa tu hapo, kaa kwenye foleni hapo.
Yes.
Usubiri kazi. Sema amina.
Amina.